Mwitikio wa wapiga kura ni mdogo katika kata ya Majengo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa mji wa Korogwe Jumanne Shauri amesema kata nzima ina vituo 10 vya kupigia kura lakini kuna mwitikio mdogo. Mathalan, msimamizi wa kituo cha kupigia kura cha CWT Rafael Aseri amesema kituo chake kina watu 478 lakini waliofika kupiga kura ni 77 tu mpaka sasa.
Hawajajitokeza, lakini tumezungumza hata na redio ya Korogwe, Voice of Africa Korogwe, kuwahamasisha wananchi waendelee kujitokeza, sababu muda sasa hivi bado karibu masaa 3 yamebaki, waendelee kujitokeza ili waweze kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye wanamhitaji.
Mgombea wa udiwani kupitia tiketi ya Chadema Abdalla Maonga amesema tangu kuanza kwa upigaji kura hakuna changamoto kubwa iliyojitokeza zaidi ya mwitikio mdogo wa wapiga kura, jambo ambalo amesema limesababishwa na uchaguzi kufanyika Jumapili.
Kikweli tangia asubuhi mpaka saa hizi ni saa 7. Ukiangalia kwa mahesabu, maanake muda uliobaki ni mchache kuliko ambao umekwenda. Na kuna mdororo wa watu kuja, ni kweli. Na ni kawaida kwenye chaguzi za marudio lazima kunakuwa watu wachache kwa sababu wengine wanakuwa either wamehama, wamesafiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siamini kama watu watakuja kuwa wengi hapo baadaye, ila nahisi hali itaenda hivi hivi mpaka mwisho, lakini kwa kuwa kura watu wameshaanza kupiga, basi mshindi atapatikana hata kama kwa kura chache, lakini atapatikana.
Kwa upande wake, mgombea udiwani kupitia chama cha ADC Abbas Chomboko amesema kuwa hii ni mara yake ya pili kugombea kiti hicho cha udiwani. Amesema awali aligombea kupitia Chama cha Mapinduzi lakini akafanyiwa figisu figisu akawekwa ndani mpaka uchaguzi ulipoisha, hivyo amedai atashinda sababu watu wamemkubali na kumwamini.